Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi hii. Pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya njema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaenda mbali sana, naomba nitoe haki kwa viongozi wa Wizara ya TAMISEMI, nikimaanisha Waziri Bashungwa, naibu wake Ndugange na naibu wake Silinde. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nimesema nitoe shukrani na pongezi kwa hawa watu? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uzoefu wangu nadhani na wabunge wengine, hakuna mawaziri rahisi kuwapata kama hawa jamaa. Ukiwa na shida yako ni rahisi sana kuwapata hawa waheshimiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwapongeze sana. Wamekuwa ni watu, wamekuwa ni wasikivu na ni wepesi wa kujibu shida za wabunge. Ninapoleta shida TAMISEMI ninakuwa na amani kwa sababu ya watu wanaosimamia wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani ni wakati muafaka kwa watu wengine kujifunza pia. Kuna waziri mmoja mpaka nilimwandikia message nikamwambia, Mheshimiwa Waziri, nikitaka kukupata ninafanyaje? Kwa sababu huwezi kumpata. Lakini ndugu zangu, sitonganishi, lakini ninasema ukweli. Mmekuwa watu wema sana, mnatusaidia sana sisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijielekeze kwenye kuwashauri hawa ndugu zangu wema. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya TAMISEMI ni wizara kubwa sana, inasimamia vitu vingi sana. Mheshimiwa Rais amewapa kazi kubwa sana ya kusukuma maendeleo. Mheshimiwa Rais anatafuta pesa, analeta kwenye maendeleo. Sisi sote ni mashahidi na nchi ni shahidi kwamba kama kuna wakati miradi ya maendeleo imepelekwa vijijini kwa watu ni wakati huu wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa ninyi TAMISEMI ndio mna jukumu la kusimamia hizi pesa Mheshimiwa Rais anazotupelekea kwenye maendeleo. Sasa wasimamizi wa hizi pesa, leo ninarudia, kwenye bajeti iliyopita nilisema nashukuru serikali sikivu ilinisikia ikahamisha posho za madiwani kutoka kulipo kwenye halmashauri zikaanza kulipwa na serikali kuu. Kwenye bajeti iliyopita tulisema kuhusu madiwani kutokulipiwa bima zao za afya. Tunashukuru serikali sikivu ya CCM imeamua sasa kuchangia bima za afya za madiwani. Lakini Mheshimiwa Waziri, kada ya udiwani ni kada muhimu sana kwako. Naweza kukuambia inawezekana hawa ndio walinzi wa nyumba yako. Pesa zote zinazopelekwa halmashauri wanaozilinda ni hawa madiwani, lakini walinzi wako hawana vifaa vya kulindia hela. Unapeleka mabilioni ya pesa kwenye halmashauri, lakini unawalipa watu 300,000 walinde mabilioni. Si sawa na tunajidanganya. Pesa zetu zitaendelea kuliwa na kuibiwa kwenye halmashauri mpaka siku tutakapotambua umuhimu wa madiwani. Leo nataka nichangie hili kwa uchungu, kwa sababu mimi wakati niko diwani, mfano nilikuwa nikienda kwenye kikao diwani, halmashauri zetu hazifanani. Halmashauri ya Dar es Salaam na ya Ilala na Kwimba ni tofauti. Inabidi mimi niende nikalale Ngudu kutoka Lioma. Kwa hiyo siku ninapoenda kwenye kikao nilikuwa nalipwa siku ya nalipwa night. Nikiamka naenda kwenye kikao, kesho yake naenda kwenye kikao cha kata, kesho yake kikao cha full council. Siku inayofuata nitatoka jioni, nitalala, kesho yake naondoka. Nilikuwa nalipwa siku 4. Nashangaa, sijui huu utaratibu umetoka wapi. Hivi karibuni utaratibu umebadilishwa. Diwani anaambiwa yule anayelala alale siku 2. Haya makablasha wanayapitia saa ngapi? Ndugu zangu, kama mnahudhuria vikao vya madiwani, yanakuja mabuku makubwa hivi, yanahitaji muda wa kuyapitia. Sasa wanapitia saa ngapi? Lakini cha ajabu, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika siku za karibuni, na nilikwenda kumuona Mheshimiwa Waziri pale nikamwambia, madiwani wameanza kulipwa, wengi hawalipwi pesa za kulala, wanaambiwa aende arudi. Huu uzoefu ni wa wapi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwenye jimbo la wilaya ya Kwimba kuna kata tu iko kilomita kama 6 kutoka halmashauri, inaitwa kata ya Mwangalanga. Kuna mto pale, mto wa Mahiga.
Ukijaa maji diwani kama kalala kwake hahudhurii vikao. Kwenye jimbo la Sumve, kata ya Wala, tunashukuru Mheshimiwa Samia Suluhu amejenga sasa daraja baada ya kumuomba. Diwani akilala kwake ni kilomita 10 tu, hawezi kuhudhuria kikao. Nyambiti kuna mto Solwe pale haupitiki mvua ikinyesha. Ndiyo maana madiwani walikuwa wanatakiwa wakakae kwenye halmashauri wamalize vikao halafu waondoke. Hii akili mmeitoa wapi Mheshimiwa Mwenyekiti? Akili ya kuanza kuambia madiwani wahudhurie vikao warudi nyumbani. Otherwise mmeamua halmashauri iwe shamba la bibi na tutaibiwa kweli kweli. Na kuhakikishia Mheshimiwa Waziri, utakuja na bajeti hapa, tutakuwa tumepigwa, mtafukuza watu, mtasimamisha watu, lakini kama hamuelewi kuwawezesha madiwani, posho yao ya mwezi unamlipa mtu 300,000 unasema asimamie mabilioni. Mheshimiwa Waziri, naomba sana, wewe ni msikivu, ni wakati sasa umefika serikali kuelewa umuhimu wa madiwani. Kama hamtaki kuelewa, mtaendelea kuibiwa, tutaendelea kukamata watu na kufukuza watu na tutakuwa tujaisaidia nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa msingi kabisa ulikuwa ni huo.
Asante.
Nakushukuru.
Asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.